Vipi?
Bwana.
Sasa ndo shughuli ndo imeanza sasa.
Ah.
Naendelea.
Okay, tuendelee.
Yaani kwamba mtu ambaye mwenye hofu ya Mungu, kila binadamu umezungumza vizuri mwanzo kwamba ana ubinafsi wake.
Mm.
Yaani kila binadamu ni mbinafsi.
Ndio.
Na ndio maana anapoona mtu kapata, hata kama sio kwa chuki, anasema da,
Mm. Ndio.
Anakuwa anasononeka fulani hivi.
sasa da, hivi ilikuwaje? Kwa nini haikuwa mimi? Kwa hiyo anaona pengine labda yule kwa sababu anafanya kazi kwa bidii.
Ehe.
Ngoja na mimi sasa, yule mwenye hofu ya Mungu kwamba ngoja na mimi
Ndio. Ehe, ehe.
Niongeze bidii.
niongeze bidii katika hili ninalolifanya, Mwenyezi Mungu na mimi atanifungulia.
Ndio. Mhm.
Ngoja ni hapa niongeze nguvu hapa ama nibadilishe, maana uende tabia fulani, mambo yatakuwa mazuri.
Techniques zangu au mbinu zangu au tabia zangu kama ulivyosema.
Lakini sasa ndo ukakutana na kama huyo rafiki yake nyota ndogo.
Mm. Eh. Mm.
Ukakutana kama huyo rafiki yake nyota ndogo.
Mm.
Mama huyo, yani wewe ukienda kumwambia shoga yangu hapo sio kwamba hivi majuzi nilikuja kukueleza kazi, kapata kazi nzuri.
Kazi nzuri.
Eh.
Na ile mama shoga unamwamini, shoga yangu unamtajia mpaka kima cha malipo.
Cha mshahara unacholipwa.
Ya, mimi napata
Nalipo kiasi fulani cha pesa.
Si rafiki yako umemwamini?
Kampuni inanilipia nyumba, inanipa usafiri, sijui unanielewa vizuri.
Mama.
Shoga, oh my God, unajua unakuwa oh jamani, darling, I'm happy for you.
Unajimaliza. Lakini sura yake haionyeshi kwamba
I'm happy. Hapa atajikaza
Pale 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 anajikaza.
ile ya kinafiki ipo.
usoni, atajikaza. Lakini moyoni mwake ambia, yani wewe kenge maji.
Pumbavu wewe.
Mm.
Yani wewe juzi ulikuja hapa nimekukopesha mimi 30,000, leo unakuja kuniambia eti habari wewe umepata kazi sio unalipwa nani taking home milioni 3.5 na bado unalipiwa kodi na bado usafiri umepewa, mimi nalipwa 700,000, wewe subiri.
Eh. Milioni 3. Alafu mimi nalipwa shilingi ngapi?
Si unanielewa vizuri?
Takuonyesha wewe.
Na ndio maana tumefundishwa kwamba sawa ni rafiki yako nini, lakini ukimya, usiri, unaomba katika vitu ambavyo unatakiwa yani viwe siri sana, watu wasijue hata movement zake, kipato, mahusiano,
Yeah. Mm. Ndio. Ndio.
mipango yako ya baadaye,
Baadaye
Ndio.
yani hivyo vitu hakikisha, yani hata kama wewe ni lopolopo vipi.
Naomba uvirudie wa vinoti down vizuri.
Jamani, masuala ya fedha hapo tunazungumzia.
Kipato chako unachokipata.
Yani usimwambie mtu hata kama yani wewe hata kama unamwamini vipi, yani kuna wengine wameumbwa yani hawawezi kukaga kimya.
Mm.
Nenda kule msalani, kazungumze na nzi, kama nzi hamna, tafuta, fungua mlango kwa muda waingie.
wanawashwa tu hivi. Kaongee.
Ndio.
Zungumza nao, ambie yani jamani, yani sasa hivi jamani napata yani hela, yani namshukuru Mungu. Si unanielewa vizuri?
Ndio.
Mahusiano yako, mahusiano iwe ni ndoa, una mpenzi, sijui bibi wangu mimi ananifanyia hivi, ananilipia kodi, oh sijui nini nini.
Ananipa hiki, ananipa hiki.
Yani hiyo fanya ni siri yako.
Nimelipiwa mahari jamani, kaja. Unamjua yule mchumba wangu mwenzangu kaja kunilipia mahari. Au hata bado hajaja unamwambia, kasema anakuja nyumbani jamani, anakuja kujitambulisha.
Plani ya
Mie sasa.
wewe unaandaa
Si unanielewa vizuri?
Ah.
kamati mapema.
Ficha hivyo vitu na mipango yako ya baadaye.
Na la mwisho mipango ya baadaye.
Eti oh si unataka kujenga, oh si bwana mimi nimepanga safari nataka kufanya hiki, oh si unataka kwenda sehemu fulani.
Asante sana. Unaambia nataka niende, unajua mwaka huu kabla hujaisha nataka nikasome.
Acha kupigia promo.
Yani scoot.
Nimeanza kufanya harakati, nataka nikasome Marekani, nikasome sijui wapi wapi Uturuki. Mungu akumbuke watu wa Uturuki jamani na Syria.
Na Syria.
Mungu jamani, okoa jamani, mwe
Amen, amen.
Maana mpaka sasa hivi unaambiwa zaidi ya watu 7,000 wamepoteza
tunawaombea. Au
Kwenye
maisha.
7,000 8,000 shoga yangu,
tetemeko la ardhi,
Si ndio zaidi ya 7,000?
8,000. Ndo. Asante, shukrani. Kwa hiyo jamani, sisi kwenye lako hilo ndo tunakupa.
Just imagine
Habari ndio hiyo.
Na Yusta kazungumza vizuri vitu vya kuvinyamazia mwenzangu, sio kila kitu cha kusema.
Oh.
Kuna watu na wewe
matangazo, kupigia promo.
Anajifanya yeye, shoga yangu wewe mshikilie mwenzangu. Shoga yangu mshikilie huyo hapo ndio umepata mwenzangu.
Lakini kwenye moyo wake anasema huyo mtaachana tu.
Huyo yeye anatoka hapo, aenda kufanya figisu, unashangaa ghafla. Yule mwanaume hakupigii simu, kama yule dada tena yeye
Mambo hayaendi.
Anakublock sasa.
nyumbani kwake kila ukimtafuta mama umpate anakukwepa. Si unaelewa vizuri?
Kwani tuna mfano halisi kwenye ongeza bando hapa, story yetu ya mtu na kaka yake
Kashatengeneza lake.
Si unanielewa vizuri?
walivyofanyana figisu figisu, kisa mdogo mtu kapandishwa cheo.
Tena sasa yule,
Yaani ni mtu na ndugu yake.
tena yule nakwambiaje, bora unaweza kusema yule afadhali kwa sababu yule mwenyewe alitengeneza mazingira. Yule bwana yeye alikuwa mwaminifu, ana hofu ya Mungu.
Ndio.
Akaona kwa nini mimi niibe hapa wakati ni sehemu pia napata riski. Umeona?
Mm.
Sasa huyo wewe unamwambia shoga yako, maana yule si utasema kwamba yeye ndo kakutafutia pale kakupeleka.
Ndio.
Shoga yangu mimi nakuamini wewe, pengine labda ndugu yangu, shoga yangu wenzangu, sio nini nini.
Mwenyewe unamwambia.
Aona, hey jamani, shoga yangu wenzangu jishikilie. Shoga yangu mshikilie, shoga yangu. Mwana wa hivyo sasa hivi unampata wapi?
Hamna.
Oya, sikiza mshikaji.
Wewe amshikilie shemeji. Wewe unajua wanawake wa siku hizi kutwa wanaomba vocha.
Ndio.
Kutwa wanataka waonge mabando.
Ndio.
Umempata
Si unaelewa?
Ukizunguka hivi anamsalambia.
anayejielewa, tulia naye.
Ah, siku nakwambia wewe sikiliza. Pale anakuchuna ule pale, unasikia shemeji, mimi nakwambia shemeji kwa sababu shemeji mimi nakuonea huruma. Si unaelewa? Hiyo huruma wewe unionea huruma.
Maanake umekuwa kaka yake tena.
Wewe umenizaa wewe uanze kunionea huruma hiyo vipi?
Tuende kwenye meseji mbili tatu tuangalie meseji za lako hilo, si tumemaliza.
Naomba nisome ujumbe mfupi wa maandishi.
Nyota ndogo, watu na viatu, kazi
Habari ndio hiyo.
Mke ya mzungu.
kwenu.
Anasema ni kweli wakina mama. Yani mnachokisema ni kweli. Huyu anaitwa Zamil Amboni.
Afu zami sisi ni kina dada eh.
Haina shida kina mama.
Tuzeeshe.
Mbona umemsikia alivyocheka?
Kina mama hiyo vipi? Haijakaa kiprofessional.
Anasema kina mama.
At all, at all.
Eti kina mama kinyumbani haijakaa, haisound kwa kweli.
Yani katuita kiuwenyekiti wa mtaa. Kiuwenyekiti. Si unajua wenye viti wa mambo ya chama au mambo ya nini?
Ndio, wakina
Kina
Mama.
mama oye.
mama, kina baba.
Oh yeah.
Bwana Zamil.
Kina mama hiyo vipi?
Habari za hapo studio dada zangu. Kiukweli ngoma ya leo imewagusa wale watu wasiokuwa na shukrani hata kidogo, hata ukiwafanyia nini bado watakusema, na wanapenda sana wapate wao na sio upate wewe.
Ndio.
Haujawafanyia kitu chochote au ndio watu viatu hawafai, natakiwa kuepukana nao. Anaitwa Chege Mazuku kutoka wilaya ya Ruangwa, Lindi, Tanzania.
Mmoja wa mwisho shoga.
Ehe, huyu mwingine asante sana, tunashukuru kwa kutukubali. Huyu mwingine yeye anasema hivi, anaitwa Msoldi wa Bamaga, hakika wa zamani tiljua kuburudishwa kwa mziki mzuri wenye ujumbe madhubuti, aishi miaka kama mchanga wa ufukweni. Dada Nyota Ndogo yeye anasema tu kwamba wimbo mzuri.
Aya, tunashukuru jamani.